Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kutuma ujumbe maalum kwa mkurugenzi mkuu anayeondoka wa huduma ya kitaifa ya ujasusi, Meja Jenerali Philip Wachira Kameru, ambaye pia alihudumu chini ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi ambako alisimamia kuapishwa kwa bosi mpya wa NIS Noordin Haji, Ruto alimpongeza bosi huyo anayeondoka wa NIS kwa utumishi wa kupigiwa mfano kama bosi wa NIS wakati wa Uhuru na serikali ya sasa. Rais alisema alifanya kazi na Meja Jenerali Kameru na anaweza kuthibitisha kuwa alitumikia nchi vyema. "Nilifanya kazi na Philip na ninaweza kuthibitisha kwamba alitumikia nchi kwa bidii, uaminifu na uzalendo," Ruto aliweza kusema. Aliambia Kameru kuwa ana nia njema hata anapostaafu kutoka idara ya NIS. Ruto pia alidokeza kuzingatia bosi anayeondoka wa NIS kwa kazi ya serikali siku za usoni. Alisema watatafuta watu wenye uzoefu ambao wamehudumu katika kazi za serikali kama vile Kameru ili kuwasaidia katika usimamizi wa nchi. Nikinukuu, "Unapostaafu kufanya kazi zingine za kibinafsi na za umma, una nia yetu njema," Ruto alimwambia Kameru. "Tutawaangalia wazee kama nyinyi mliohudumu katika nyadhifa za juu serikalini kwa sababu mmekusanya uzoefu muhimu. Tutawatafuta ili mtusaidie katika usimamizi wa nchi kwenda mbele, aliweza kuongezea Rais Ruto. Rais alisema kuwa bosi anayemaliza muda wake wa NIS aliunga mkono utawala wa mwisho na alikuwa mwema vya kutosha kuunga mkono utawala wake pia alipomwita. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?